Ya hewa na ukaa na namna ya uundaaji wa kanuni ndogo ndogo za halmashauri. Siku moja nilikuwa Kisarawe, tukapata taarifa kwamba mtumishi wetu mmoja afanye kazi vizuri kwa sababu ana msongo wa mawazo na aingie ofisini tena. Akiamka asubuhi yuko baa, akitoka hapo yuko benki, akitoka hapo soko kuu, rudi baa. Yaani hiyo ndio alitengeneza duara hilo. Kwa hiyo mada hii kuwepo kwenye hii semina ni muhimu sana. Nyie kama wasimamizi wa halmashauri, nyie kama wakuu wa serikali za mamlaka mitaa, tuna watumishi wetu wengi sana, tunao wajibu wa kufuatilia mwenendo wao. Kwa kufanya hivyo itasaidia kubaini nani ni nani, wakati gani, ana tatizo lipi, na mtasaidia sana. Kwa hiyo mada hii mnaipokea nyie, sio kwa ajili yenu nyie. Nyie ni viongozi. Nyie ni viongozi, lakini tunajua tuna kada nyingi ziko chini na tunafanya nao kazi, wana majukumu. Kila mmoja ana changamoto zake za maisha, changamoto za mahali pa kazi. Inapotokea hilo, basi kupitia mafunzo haya mtawasaidia wasaidizi wenu. Pia nimefahamishwa kuwa mtakuwa na mijadala ya kina na kujengeana uwezo kuhusu masuala ya viwanda, biashara na uwekezaji kwenye mamlaka.